Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtazamaji wa Kishki TV, tupo katika hadithi ya 28. Tumeishia wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na tupokuwa tumeishia ni hapa, al-khulafau alladhina yakhlufuna rasulallah, makhalifa ni wale ambao waliokuja kuwa kuyasimamia yale aliyokuwa akiyasimamia Mtume Mwenyezi Mungu, fi ummati, katika umati wake, wa ala rasihim, na katika viongozi wao aliyekuwa mwanzo wao ni Abu Bakar. Baada ya Rasulullah kufariki, aliyekuwa khalifa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sheikh Uthaymeen anasema fa inna Aba Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, hakika huyo Abu Bakar Siddiq huwa al-khalifatu al-awwal li hadhihi al-umma, ndiyo khalifa kiongozi wa kwanza kwa umma huu wa Muhammad. Nassa an-nabiyyu ala khilafatihi nassan, Mtume alithibitisha ukhalifa wake baada ya kwamba baada ya yeye mtume kufa atakuja Abu Bakar, kwa maneno aliyoyatamka yakaonyesha kabisa kwamba huyu mtume inavyoonekana haya maneno yanayoyasema inaelekea akifa yeye anayetaka kuwa kiongozi atakuwa Abu Bakar. Na maana mtume anaonyesha kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi ni Abu Bakar. Sawa. Sasa hapa mithalu dhalika, Sheikh Uthaymeen akasema mtume alionyesha kwamba atakayekuja kuwa khalifa baada yake ni nani? Ni Abu Bakar. Mfano wake, atatuhu imra'atun fi hajatin laha, kuna mwanamke mmoja wakati wa mtume alikwenda nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yule alikuwa na haja zake yeye, alikuwa na maswali yake, alimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadaha wa'dan, mtume akamwambia njoo baadaye. Yule mama yule amemfuata mtume, sahaba wa kike, kamfuata mtume, ya Rasulullah, mimi nina jambo. Basi nadhani alimkuta mtume, wallahu aalam. Sawa. Mtume fawaadaha wa'dan, mtume akamwambia njoo kesho au njoo baadaye. Faqalat, yule mwanamke akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, sikilizeni vizuri wasikilizaji na watazamaji wa Kishki TV. Yule mwanamke akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, in lam ajidka, kama sintokukuta wewe, nimekuja umeniambia nije baadaye au nije kesho, ikiwa sintokukuta nani atanitatulia jambo langu hili la kisheria? Qala, mtume akamwambia iti Aba Bakarin, utamfuata Abu Bakar kama mimi hukunikuta. Iti Aba Bakarin, utamfuata Abu Bakar. Rawahu al-Bukhari hadithi 3659 wa Muslimu hadithi 2386, ni hadithi ya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hii ni dalili mtume alitaka kuonyesha kwamba baada ya mimi atakayeyasimamia majukumu ya umma wa Kiislamu aliyokuwa nikiyasimamia ni huyu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Waqala, dalili nyingine mtume alisema ya aballahu wa rasuluhu walmu'minuna illa Aba Bakar, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakataa kusimamiwa na majukumu haya na mtu yoyote isipokuwa Abu Bakar ndio asimamie majukumu haya baada ya mimi. Rawahu al-Bukhari hadithi 5666 na Muslim ni hadithi 2386 min hadithi Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Uthaymeen anasema dalili nyingine ilionyesha kwamba Mtume alikuwa anawaonyesha masahaba kwamba atakaye, ikiwa nimekufa leo kesho sipo, anayetakiwa kuwa kiongozi wenu na msimame nyuma yake pamoja naye ni huyu. Sheikh Uthaymeen anasema wa amara an tusadda jami'ul abwab, Mtume aliamrisha ifungwe milango yote. Sawa, ifungwe milango yote almusharra ala almasjid, milango yote ilikuwa inaelekea msikitini, sababu kawaida nyumba ina milango miwili, ina mlango wa barabarani na ina mlango wa uani. Sasa kuna nyumba za masahaba milango yao ya barabarani ilikuwa imeelekea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na milango ya uani ilikuwa imeelekea huku. Ngoja nikupe ramani kama Mwenyeji wa Madina, mtoto wa Madina sana. Nimesoma pale miaka 4, mwaka 91 mwezi wa 9, nimeondoka pale mwaka 95 mwezi wa 8, alhamdulillah, wakati wa Malik Fahd rahimahullah. Sasa nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mlango wake wa barabarani ulikuwa umeelekezana na mlango kwa sasa hivi mlango namba 2, na ule mlango namba 2 unaitwa Khawkhatu Siddiq. Unatoka mlango namba 1 Babu Salam, ndio mlango namba 1, ambao ukiingia mlango namba 1 unakwenda moja kwa moja. Baada ya mlango wa kwanza, wa pili, unakwenda unalikuta kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha unasogea mbele kushoto kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kisha unasogea mbele kaburi la nani? La Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kisha unatoka katika mlango unaoitwa Babu Baqi'ul Gharqad, ambapo unakuwa unaelekea makaburi yale waliozikwa masahaba na watu wema na baadhi ya maimamu na wakeze Mtume pamoja na mwanae Mtume radhiyallahu anha Mama Fatima. Kulia kwako ukiingia hivi, ukirudi tena ukipinda hivi kulia, ndio unapinda kwenye kona ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Mtume akamwambia suddul abwab au suddul khawkha, fungeni milango nyinyi masahaba. Alipokuwa katika ugonjwa wake akamwambia nyinyi masahaba, fungeni milango yote, milango yote ya barabarani, milango yote ya majumba yenu ya barabarani fungeni, zibeni, illa khawkhatu Siddiq, isipokuwa mlango wa Abu Bakari huo usizibwe, uachwe. Kwa nini? Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda Raudha. Ukishafika Raudha, angalia kushoto kwako, kuna athari ya milango miwili mitatu. Ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Mama Aisha, ilikuwa ni nyumba ya Mama Aisha radhiyallahu anha, na ndipo alipofia Mtume, roho yake ilipotoka alayhi salatu wassalam, na ndipo alipofia na ndipo alipozikwa. Lakini wakati anaishi yeye na mkewe mle ndani, ilikuwa ina maana ule ndio ulikuwa mlango wa barabarani wa kuingilia msikitini. Na ukirudi nyuma ya mlango kwa nyuma hivi, unakuta kuna mlango Ustuwanatu Aisha. Kwa nini Ustuwanatu Aisha? Ni nguzo imeandikwa Ustuwanatu Aisha. Leo kesho umekwenda Raudha, sawa, nenda pale Ustuwanatu Aisha, pale ndipo, ama kuna sehemu imeandikwa Ustuwanatu Tahajjud, ndipo pale ambapo Mtume usiku alipokuwa akiamka sana, ni usiku saa 9 usiku, ndipo alipokuwa akipiga qiyamul layl. Qala ba'du ahlul ilm rahimahumullah, baadhi ahlul ilm wanasema pale ambapo Rasulullah alipokuwa akisalia pale katika Ustuwana Tahajjud ama Ustuwana Aisha, pale ndipo ilipokuwa ukiomba dua yako pale ni mustajab. Na hivi sasa umra iko wazi, watu wanakwenda. Mr. Corona alikaza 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 mpaka sasa kwa uwezo wa Allah naona mambo yanakuwa mazuri na watu wanakwenda umra kama kawaida, alhamdulillah. Mwaka jana nimekwenda mwezi wa 10 2021, nikarudi Oktoba 20, nikarudi Oktoba kwenye Oktoba 31, alafu nikawa nimekwenda tena Disemba 14, nikarudi Disemba 25, nikarudi Disemba 25 2021. Na kwa ina maana watu wanakwenda. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, na kusisitizeni, twendeni umra, twendeni umra jamani. Ebu acheni ujanja ujanja wa maneno kabla haijafunguliwa umra. Umra lini? Shekhe, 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 shekhe. Sasa umra imefunguliwa, nendeni. Watu wamekauka, wanakula jiwe tu. Kwa hiyo alhamdulillah, kuna baadhi ya taasisi wanapeleka watu mashaallah, wanakwenda na wanarudi, lakini ni kufuata masharti. Huo umechanja sawa, huo umechanja, ima uchanje Johnson Johnson au Pfizer au Moderna au AstraZeneca, ndizo ambazo wao wanazikubali. Ukishakuwa umechanja unafuata utaratibu na Wizara ya Afya, Mwenyezi Mungu awabarikie kupitia waziri wao, ni kwamba tayari pale kuna deski pale pale airport. Nendeni Waislamu mkafanye umra. Waislamu twendeni tukafanye umra, twende tukafanye umra, twendeni. Na mwezi wa Ramadhani muende mkafanye umra. Na Mtume anasema al-umratu fi Ramadhan, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan taadilu hajja, ni sawasawa na thawabu za mtu aliyezipata kwa kufanya hija. Kwa hiyo Waislamu twendeni umra, sawa.
Twendeni umra, pamoja na kuwa kuna kuvaa barakoa, kuna kusali social distance. Sisi tulipokwenda mwezi wa 10 na mwezi wa 12 kulikuwa hakuna social distance, tulikuwa tunaswali tu kama misikiti ya kawaida, lakini baada ya muda wameanzisha hilo. Sio tatizo, twendeni. Midhani Muislamu una pesa, una uwezo, una kiwango cha kwenda na mazingira yapo, nenda. Tuache propaganda. Oh, sindano ukifanya hivi inatembea kiunoni. Oh, sindano sijui itafanya hivi, ukiweka hela inaganda, sijui inawaka taa, sijui inawaka nini. Jamani hawa ni wajukuu zake Ibilisi, jukuu zake Ibilisi hao, kwa sababu hapa duniani Ibilisi ana wajukuu, tena wengine wamefikia daraja ya vitukuu, na kuna watu hivi sasa hata huyo Ibilisi mwenyewe ameshamshinda kwa uovu. Maanake kuna vitu ambavyo watu wanavifanya Ibilisi hajawahi kufanya, watu wanafanya. Kwa hiyo twendeni jamani. Kwa hiyo ukichanja utakufa, usipochanja utakufa. Oh, sindano hizi sijui zina nini zina nini. Jamani, propaganda. Tayari kiongozi wetu wa nchi yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu hafidhahu Allah amejitoa kimasomaso duniani. Sawa, hakwenda kwa sababu ya kiki zake, ni kwa kiki na maslahi yako wewe Mtanzania. Hebu tuache chuki kwanza za binafsi, tuanze, acheni chuki, acheni kuwa na roho mbaya. Amejitoa kimasomaso kwa ajili ya faida. Sisi wengine sio wafanyi biashara, kuna wengine wafanyi biashara, kuna wengine mnatembea duniani, wengine mnakwenda duniani kwa sababu ya kwenda kulewa tu pombe tu. Kuna watu wengine wanakwenda duniani kwa sababu kwenda kukata viuno tu, kukata viuno, mtoto wa kiume anakata kiuno, demu anakata kiuno, lakini ameshawafungulia milango, dunia inawajua. Chanja, nenda akafanya shughuli zako za riziki zako, kama utapata shauri yako utajijua pale utakapokuwa umekufa. Lakini Waislamu wenzangu, acheni uoga, chanjeni. Sawa, chanjeni. Na bahati nzuri Wizara ya Afya wamejipanga vizuri, kuna deski liko dawati pale airport, wamejipanga vizuri sana. Sawa. Mwenyezi Mungu aweke salama, awabarikie mawaziri wetu hao, wanafanya juhudi zao nyuma ya mama, na nyumba inapokuwa na mama inapendeza. Hivi mnafahamu kuna sisi wengine ni mababa, tunapoingia ndani ni watu wa kufokafoka tu, foka foka tu, mtu wa kufoka foka tu, mtu wa kutukana. Yani kuna baba wengine yani wachungu kuliko hata nini shubiri, lakini nyumba yanapokuwa ameingia mama, watoto wanafurahi. Wanamume tuelezane hivyo, tunajijua. Kuna baadhi ya wanaume wengine ndani ya majumba, mguu pande, mguu sawa, kamata, cheza, yumba nini, lakini akiingia mama taratibu. Kwa ni kwamba nyumba yenye mama ina baraka, na ndio maana hata nyumba ya aliyeoa na asiyeoa zina tofauti. Ndio maana utakuta chumba cha aliyeoa na chumba cha mtu ambaye hajaoa vina tofauti. Chumba cha mtu ambaye hajaoa kinatoa harufu ya dampo. Chumba cha mtu ambaye hajaoa kinatoa harufu ya dampo mpaka ipite gari ya manispaa kusafisha. Lakini chumba cha mtu aliyeoa ima itakuwa kuna harufu ya mafuta ya nazi ama lotion ama udiudi kidogo, lakini kutakuwa kuna harufu nzuri na kutakuwa kuna nguo mle ndani, ukizitazama mwenyewe macho yanatulia. Lakini ukiingia nyumba ya mtu aliyeoa sana utakuta kuna boxer, sawa, unaweza kukuta kuna fekon inaning'inia tu tadhani, na kuna nyingine unaweza kukuta inaning'inia mle ndani, yani kama vile imeliwa na panya kama miaka mingapi iliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu, narudi hapa nasema, Waislamu wenzangu, twende tukafanye umra, twende tukafanye umra, tuache ujanja, tuache propaganda. Hela zina mwisho hizi, sawa, hela zina mwisho. Hivi sasa serikali ya Saudia milango inafunguliwa, iko wazi, na sharti ni kuchanja. Mara ya kwanza mwezi wa 10 nimekwenda, tumekwenda, watachoangalia ukifika kule umechanja, sawa, na chanjo yetu inakubalika Saudia, haina mjadala, inakubalika vizuri sana, sawa. Sharti tu hoteli chumbani mnakaa watu wawili, na mtu ukienda na mkewe basi shughuli imekwisha, ni wawili chumbani. Lakini mkienda hivi na hivi, ina maana kama wanawake ni wanawake wawili chumbani kwao, wanaume wawili, wanagawanya namna hiyo ndio. Na sharti kabla ya kuondoka kule unapima PCR, sawa, unapima.
Kwa masaa 72 unapima, ukishapima unalipia kule kupitia taasisi yako utakayokuwa umekwenda nayo, mnapewa majibu, unarudi nyumbani salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimetokea hapa katika kuwatii viongozi. Kiongozi anaposema tumsikilize. Kiongozi anaposema tumsikilize. Ndugu zangu, niwaambie, kuna watu wengine mnapitisha chuki zenu nyuma ya kiongozi. Mna mambo yenu, mlipokuwa mapochi yenu yamejaa, mna hela, mnakula mtakacho kwa wakati mtakao, na mlipokuwa mnafumbiza hela za watu, mnashindilia tu mambo yenu, hamkuchonga sana mdomo, lakini hivi sasa mmekuwa mnachonga sana kama pilipili. Acheni roho mbaya nyinyi, acheni roho, mtajisababishia maradhi ya vidonda vya tumbo. Mungu aliyepanga awe kiongozi, kisha panga, kisha panga. Mungu akishapanga huyu ni kiongozi, ni kiongozi. Umetaka atakuwa kiongozi, hukutaka utakuwa ni kiongozi. Sawa? Lakini wengine mnajifanya jeuri sana, lakini mkifika nyumbani kwa wake zenu mnapiga saluti, lakini ukiwa nje unachonga sana. Hapana, tuwatii viongozi. Sasa hapa Mtume akasema milango yote ifungwe isipokuwa mlango huu wa Abu Bakar. Kwa nini? Alikuwa anambashiria kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi baada ya mimi. Tamam. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema waja'alahu khalifata, na Mtume akamfanya kwamba ndio khalifa yake fi salati bil muslimin hina marid. Mtume alipokuwa ni mgonjwa, Abu Bakar ndiye aliyekuwa imam na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali nyuma yake. Sawa. Wa hadhihi imamatu sughra, huu ulikuwa unaonyesha kwamba ni uongozi mdogo. Sasa yushiru bidhalika, uongozi huu ambapo Abu Bakar alikuwa anawasalisha watu hali ya kuwa Mtume anaumwa ni nini? Ila annahu yatawalla al-imamata al-kubra, kwamba Abu Bakar atakuja kuchukua uongozi mkuu wa nchi. Waja'alahu amiran ala al-hajiji fi sanati at-tasi'a khalafan anhu. Abu Bakar vile vile ndiye aliyekwenda kuongoza ibada ya hija mwaka wa 9. Mtume alibakia. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amehiji hija moja, amefanya umra 4 katika kipindi chake cha utume wake wote. Kwa hiyo mwaka wa 9 akamwambia Abu Bakar, nenda kaongoze ibada ya hija. Mtume akabakia Madina. Idhan fahuwa alkhalifatu bin-nass alladhi, huyu ni khalifa kwa dalili ambayo inayoonekana. Thumma alkhalifatu min ba'dihi Umar ibn al-Khattab, kisha alikuja khalifa baada yake Umar ibn al-Khattab, li'annahu aula an-nas bil khilafati ba'da Abi Bakr as-Siddiq, sababu yeye alikuwa kwa kweli anastahiki kulingana na mazingira ya utawala wakati ule. Baada ya Abu Bakar alikuwa Umar ndio pahala pake munasib kuwa baada ya Abu, fa innahuma, kwa sababu hawa masahaba wawili sahaba Rasulullah, walimwandama Mtume pamoja kwa kheri, kwa kheri na baraka, kwa kubwa na dogo, kwa dhiki na furaha, kwa mali na hali, walitoa mali zao. Wakana kathiran ma yaqul, hata Mtume mwenyewe wakati mwingine alikuwa anasikika anasema, dhahabtu ana wa Abu Bakar wa Umar, siku moja nilikwenda mimi na Abu Bakar na Umar. Wajitu ana wa Abu Bakar wa Umar, siku moja nilirudi kutoka pahala nikiwa na Abu Bakar na Umar. Faraa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sasa Abu Bakar alipokuwa ni khalifa akaona kwa siasa yake ya utawala kwa wakati ule, anna ahaqqa an-nasi bil khilafa Umar, kwamba kwa wakati huu anayetakiwa awe khalifa ni Umar. Wa khilafat Umar thabita shar'an, khilafa ya Umar ilikuwa ni thabita, waqa'at min khilafatin thumma sarat khilafa li Uthman, kisha ikaja khilafa kwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bimashwaratin ma'rufatin rattabaha Umar thumma sarat ba'da dhalika li Ali. Kisha akaja Uthman, lakini Umar alikaa na baraza la mawaziri masahaba, wakasema huyu bana anatufaa, akawa Uthman radiyallahu anhu. Haulai humul khulafau rashiduna la ishkala fihim, hao ndio makhalifa ambao waliokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bila hakuna tatizo. Wa qawluhu, Mtume aliposema almahdiyin, kwamba hao masahaba wangu hao makhalifa wanne ni mahdiyin, sifatun muakkada au sifatun muakkida lima sabaqa, hii ilikuwa ni sifa ya kuja kusisitiza kwa maelezo yaliyotangulia. Liannahu yalzamu min kaunihim rashidin, Kwamba hawa kwa nini wamekuwa rashidin? An yakunu mahdiyin idh la yumkin rushdu illa bihidaya, haiwezekani wewe kuwa una uongofu bila kupata uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo kwa muhtasari tutaishia hapa mpaka tutakapokutana tena katika hadithi nyingine, ama hadithi hii tutaangalia kulingana na muda kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.